Vipi, mnafahamiana?
Hapana. Hapana, hapana. Sasa niko ndani mara moja, nikuacha mama.
Sasa shemeji yako hujamsalimia.
Ah, nakuja sasa hivi. Sina wakuta si shemeji, si ndio huyu?
Oh, okay. Ah, bwana huyo ndio mdogo wangu niliyokuambia naishi naye, ameenda ndani mara moja na sasa atarudi kufahamiana zaidi.
Dada, unarudi saa hizi? Dada, hii tabia yako wewe ya kutoka usiku kurudi asubuhi, hii tabia yako wewe utaacha lini? Sababu nakumbuka baba amefariki, mama amefariki, lakini mimi nimesema msaada wa mimi ni wewe, msaada wewe ni mimi. Sasa unavotoka kwenda kuhangaika huko usiku na watu, utakuja kukute magumu. Mimi kaka yako, kama maisha kama haya hapa nitaweza kukusaidia dadangu. Ukae nyumbani utulie. Mimi jana usiku nimekaa hapa dadangu, utarudi utapika jikoni mpaka saa hizi alia hapo. Mimi sijala toka asubuhi mpaka saa hizi. Unaona dadangu? Yaani mimi napitia haya maisha magumu. Yaani haya maisha ambayo mimi napitia dadangu. Yaani haya maisha, yaani kama mama angekuwepo ndio yeye angefanya haya maisha. Kama baba angekuwepo haya maisha yeye ndio angeyafanya. Sasa wewe dadangu huko unapoingilia, yaani mimi unanitesa dadangu. Nakuomba kabisa kama kuna mwanaume ambaye wewe anakutaka au anataka kukuchumbia, basi mwambie aje yeye atoe posa hapa, mimi nimuelewe, kuliko kutoka kila siku usiku unarudi hapa asubuhi. Yaani mimi kaka yako unashindwa kuniheshimisha au kwa sababu ya maisha magumu.
Kaka, mimi nisamehe, sirudi tena.
Dadangu niheshimishe kidogo, japokuwa na maisha magumu dadangu, nakuomba niheshimishe. Usifanye hivyo unavyofanya. Mimi mpaka sasa bado sijala, alafu wakati kuzuia. Haya maisha sio mazuri. Kuna maradhi saizi yako mengi. Magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya gono. Saizi kuna ugonjwa wa UTI umekuja dadangu. Sasa utakuja wewe umwe haya magonjwa, mimi nitatolea wapi hela kukuuguza wewe dadangu? Yaani haki ya Mungu nakwambia hivi, nisikilize. Na kama mama aliko au baba aliko ananisikia, najua atasapoti kwenye hili. Naomba dadangu utulie. Kaa kweche kweche.
Sitoki tena kaka.
Kabisa unaniambia utoki tena.
Sitatoka.
Ah, basi sawa basi. Kanipikia hata uji.
Hauna biti hapo mwanangu, tuondoke nalo kwanza. Chia kwanza biti moja mwanangu.
Biti hakika au ndo michezo?
Ah, wewe iweke hapo ndo tuone sasa. Sikia. Oya tazari tazari tazari. Wote tuwe makini hapo kati vibe kali. Oya tazari tazari tazari. Wauni wana hatari usije ukatoa chozi, simu usishike mkononi, watapita nayo waoni, watakuachia huzuni, wakupi hata line, tampigia vipi ili aje magetoni kwanza gani?
Ukiganduka demu wako
Oya. Oya, nakulipa wewe. Oya, tazari, tazari, tazari. Wote tuwe makini hapo kati vibe kali. Oya, tazari, tazari, tazari. Wauni wana hatari, usije ukatoa chozi. Umchunge demu wako ukiweza mshike mkono, ukimwacha changamoto wauni watapeleka moto, wamepinda so kitoto kipuzi ya kazi kwako, usiombe wachomwe mageto, basi linda mzigo wako kwanza ganda. Ukiganduka demu wako umuone. Usia anaiweza hiyo.
Hakika mwanangu.
Kwa vipi hapo?
Kama kawa.
Kwa mbona unatuchola mwanangu? Yaani unakuja mwanangu kilingeni afu useme chochote vipi?
Sema unajua nini wanangu? Muziki bwana unahitaji sana kiki. Unaelewa? Yaani bila kiki muziki bado. Unajua sisi sote ni wasanii tunaimba. Goma makali nini? Unaelewa? Yaani nasikia ile yani tunaenda studio tunatoa magoma makali nini, tunarudi mtaani. Nakuja wana tumetoa magoma makali nini, tukitoka hapo ghetto tunaenda tunakula mpozi. Tunasikiliza wenyewe magoma yetu. Tukitoka pale sisi wasanii tunavimba nini? Tukitoka mtaani hapo tunavimba sisi wasanii hivi na hivi. Sasa ile pale haitakiwi. Kitu kimoja tunafeli sana. Ndio maana hata mashabiki wanaotufuatilia sisi wakiona vitu kama vile sema huyu hajui kuimba. Pale tayari tulikuwa tushapoteza shabiki, si unajua, sijui naelewa. Yaani pale tulikuwa tushapoteza shabiki.
Huko mwana hiyo mwanangu tufanyeje hapo?
Vipi mwanangu? Mambo yanaenda.
Haya.
Mwanangu nasema natoka hapa mara moja mwanangu. Unajua mwanangu nina mchipuko wangu sehemu mwanangu. Sasa hapa natoka sehemu.
Pata mchepuko tena?
Unajua haya mambo lazima tunaiba, tunapita huku na kule.
Wewe una mke
Sasa nitamwekaje wasi? Mbona changamoto hii?
na uaminifu wake kwako, yani ni wewe. Mwambie jambo lolote lile, yeye atakuelewa. Maana pale nyumbani sasa ulishaleta ka ugomvi fulani, unaelewana? Hivyo sasa ukae naye, bana mke wangu mimi kule sipo tena. Yani nimeacha.
Hiyo ndugu yangu wa damu kabisa. Maana ukiongea vitu kama hivi mimi huwa vinaniingia kiukweli. Kuna kwamba ni vyema niache kabisa. Kwa kwenda tena kumwambia pale mke wangu sijui nataka muwe wawili, unaona kipengele hapo ndugu yangu. Bora nibaki na mmoja. Hebu hili nitalifanyia kazi.
Yaani kwa hapo hivyo kwa mpango huu hapa wanangu, mimi siwafichi. Sisi kama wasanii tutafute brand yetu sisi. Sijui mnaelewa? Yaani kutoa magoma usikae nayo. Inabidi tuwapromote yaende. Hata watu kusupport wanakuwepo kwa sababu unatoa goma hapa, unalirusha labda mtandaoni nini?
Poa mwanangu, niachie kwanza laza hapa. Una ngoma hapa?
Sasa wenyewe tunaamini mapenzi hapo.
Kwa bila mapenzi ukizaliwa mwanangu.
Sasa hivi basi sikia kitu hichi hapa. Nimefunzwa kupenda na mapenzi ya dhati, usije ukanitenda, moyo kaupiga shuti, nipate nikose, anapangalie juu, basi usinitose, nivumilie tu, sina jiwe sina pesa mpenzi, kipata nitakupatia, usije ukaniacha mpenzi, watanizikadia.
Oi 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 oi. Oi, inakuwaje hapo?
Oa.
Shosho. Baba mnajua kuimba. Toka nipo kule nasikia oh mwana anachalaza hapo. Kuimba mnajua. Kuimba mnajua? Kuimba mnajua. Alafu mwanangu mtisha sana. Sema nini? Mimi nilikuwa kama nyinyi. Tena zaidi ya nyinyi. Ila sasa hivi huko nimeshatoka. Nipo huku, njooni kwenye utawala wangu kumtafute pesa.
Unasikia?
Unaniona mimi kwanza?
Unasikia?
Sikii, unasemaje?
Yaani hapa hivi walishakujaga watu kama nyinyi hivi. Kwa utatuambia nini wewe?
Kibao wazi.
Nifeli wapi vipi support utaimba hapo unamwimbia nani? Wewe anakujua nani?
Pia laza hiyo.
Bonge la patilisha pito na wakati, madada na maduu wote ingieni kati, cheza kwa step msishikane mashati, kuna warefu na wafupi wote.
Oya, basi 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 basi.
Oya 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 oya.
Oya. Bayona bayona.
Kama nyinyi hapo kipengele hicho achana nacho. Hicho kionje baba, kuna vingi vinakuja. Ila sema nini? Niko kama nyinyi wanangu, njoni huku ufalme wangu tafute pesa.
Utawala gani sasa?
Uliza Sadali kwa mtaa huu ni nani?
Sasa mwanangu umefika kutucholesha mwanangu.
Tafuta hela.
Ah we.
Ila sema kama ni mwakwaza 80 nilikuwa na
Nilikuwa naelimisha tu vijana wenzangu. Basi poa, atasomana wazee.
Fresh tu hapo.
Mwamba sana.
Mume wangu, unajua mimi saa hizi sikuelewi mienendo yako inavyoenda.
Kwa nini mke wangu unielewe?
Unajua nakufuatilia sana. Toka kitambo nakufuatilia kule kazini kwako, siku hizi hata sikukuti kule. Au mwenzetu una kazi mbili mbili.
Mke wangu, mambo ni mengi, unakuta nikitoka kazini kuna sehemu mbalimbali wanapitia kazi, kuna sehemu wanapitia, ila sio kwa nia mbaya, hapana, wala sio sehemu mbaya.
Sio kweli. Wewe niambie tu ukweli kama una mambo yako mengine.
Hapana mke wangu, niseme kwamba huenda muda mwingi naweza nikawa kazini, kuna mambo mengi yamenifuruga kichwa kiukweli, maana unakuta kiukweli nikifika nyumbani nimefuruga, unaona. Ila mke wangu, kwani hauniamini?
Toka ulipoanza kunibadilikia humo ndani, sikuamini tena.
Siwezi kufanya vitu vya tofauti sababu kukukwaza wewe, hapana.
Sawa, lakini njia ya muongo ni fupi sana.
Sina tabia labda ya kufanya vitu kama hivyo. Lakini labda itakuwa labda unahisi labda ama kuna mtu ashawahi kukuambia labda kitu chochote kile labda kunihusu mimi.
Najua hata kama nikikuuliza hutaniambia ukweli. Acha tu nifuatilie mwenyewe.
Tofauti ambazo zinaonekana ni kwamba labda unakuta vitu vingi so, kazini kuna mambo mengi, si ndio? Unakuta kule nafurugika.
Hapana, sio kweli. Unajua mimi nimeishi na wewe miaka mingi sana. Unapokuwa na stress za kazi najua, na unapokuwa na mambo yako pia najua. Kwa hiyo usijisumbue kunidanganya.
Mimi nakupenda na siwezi kufanya chochote kile kibaya.
Sawa, ngoja tuone kama kweli. Ila ujue mimi nakupenda sana.
Nami nakupenda sana tena mno.
Naenda kwanza kijijini mara moja kwanza. Si unajua tena harakati harakati nyingi sana, naenda kutafuta pesa. Wala hata usijali ndugu yangu. Wewe subiri kwanza naongea kwanza na mama mtu hapo, sikiliza. Nakupigia. Bibi mchumba.
Fresh.
Habari za nyumbani?
Sikini nikwambie kitu. Siku ile natoka kwako, nirudi nyumbani, kaka kanisema.
Sasa akupenda kwa lipi? Au kwa sababu gani?
Sasa kama utakuwa nipenda, nitapeleka barua nyumbani. Kama ndio hivyo, nitaacha tu.
Habari za barua hizo subiri kwanza. Muda wenyewe unauona kabisa, muda umekata, alafu unasema habari za barua. Wewe sikiliza, mchumba unakuja nyumbani pale vipi? Watu wanaweka mazingira fresh nini, bali habari za barua hizo baadaye. Sio sasa hivi watu hawana pesa mfukoni. Wewe mwenyewe unanijua.
Basi ndio peleke.
Sasa hata kama ukisema wewe mkubwa wewe kuna cha kujitetea na kakako mwenyewe angaliege. Na sio wengine wauni tunapenda. Wewe ali hapo mimi nikuache wewe kwanza, mimi ni nani? Sikia. Kakako wewe akikwambia unamwambia kwamba hivi, yule mshikaji mimi nimemuelewa. Alafu mimi nitauza hata shamba la baba ili wewe nyumbani kwako huko hapo na mpeleke ile barua au mkutie.
Mimi kakaangu. Sitaki yani akinisema, sitaki nimjibu ovyo.
Hata kama kaka yako umesikia? Wewe ni mtu mkubwa. Ulivyokuwa mtu mkubwa unavyoenda pale, cha kwanza natakiwa umueleze kwamba kaka, unaniona mazingira mimi nilikuwa nayo haya. Nakula nini sababu ya yule muuni. Mimi unapoona naenda kijoni naenda kupambana sababu yako. Hivi hata ulikuwa unaenda wapi?
Na kwa rafiki yangu.
Rafiki yako au ndo tayari umeshabadilika yani? Haya. Naenda safari njema. Haya. Jamani nyinyi, hata kama ndio nakunja kaya chekeshe ndege ile kwa mwanamke huyu alivyo hivi. Mimi hapo kuacha kazi. Wewe mkatene kaka wewe, mimi sikuachi baba.
Mambo ya mapenzi hayo unafanya maziara nini? Mwa!